Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan alitupa maelekezo ya kufanya maandalizi ya kujenga madarasa 8,000 ikiwa ni maandalizi ya kupokea watoto wetu watakaomaliza darasa la saba na kujiunga na kidato cha kwanza mwakani 2023 Januari. Kwa hiyo ningependa kuwataarifu waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya wakurugenzi na wakuu wa idara, watumishi wote ambao wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, muda wowote mama wa taifa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan atafungua pochi ya kutuwezesha kuanza operation ya ujenzi wa madarasa 8,000, na tunatarajia kabla ya mwezi huu haujaisha pochi la mama litakuwa limeshatema kwa ajili ya kuanza ujenzi wa madarasa 8,000. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaambia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tujipange, maandalizi yaanze kufanyika, na tutatumia mfumo tulioutumia wakati tunajenga madarasa ya Mama Samia 15,000 pamoja na mabweni kama 60. Tutumie mfumo huo huo. Najua waheshimiwa wakuu wa mikoa walifanya kazi nzuri ya kusimamia mikoa pamoja na wilaya pamoja na halmashauri kwa kutumia kamati maalumu ambazo ziliundwa. Kwa hiyo ni matarajio yangu tutatumia mfumo huo huo kuhakikisha madarasa haya 8,000 ambayo muda wote Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakapofungua pochi la mama itakapotema, basi tuanze kazi mara moja. Lakini nitapata fursa ya kulielezea hili kwa kina na maelekezo mahususi baada ya kupokea hayo mapesa mabilioni kutoka kwenye pochi la mama. Lakini nimeona nianze huo utangulizi ili mjue tuanze kujipanga. Mama Samia oye!